ربنا أفرغ علينا صبرا، ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. يقول المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم: أكثروا من ذكر هادم اللذات. فقيل: يا رسول الله، فما هادم اللذات؟ قال: الموت. إخوة الكرام، أحييكم بالتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, leo hii ikiwa tena tupo na mada yetu hii, mada ambayo tuliipa anwani inayosema kwamba afdalul ibadati dhikrul maut, kwamba ibada iliyokuwa bora zaidi ni kuyakumbuka mauti. Leo hii ikiwa ni sehemu ya tatu ya mada yetu hii, ikiwa kama riwaya ambayo tumetangulia kuisoma, riwaya kutoka kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inasema kwamba akthiru min dhikri hadimi ladhat, kithirisheni kukumbuka kile ambacho ni chenye kukata ladha. Watukufu wa Islamu, ulimwengu tunaoishi huu ni ulimwengu uliojaa ladha, matamanio, fahari na kila kitu kilichokuwa kizuri. Lakini uzuri huu tunaouona wote una kikomo. Uzuri huu una mwisho. Yule mtu ambaye ni tajiri mwenye fedha, bilionea, kwa sasa anafahamika kama ni bilionea. Chochote anachokitaka kitakuwa kutokana na uwezo wa fedha zake. Hili swala lina kikomo, lina mwisho. Yule mtu ambaye anafahamika kwamba ni mzuri, ni mrembo dunia nzima, Miss World, kwamba ni mrembo wa kidunia, yule binti anajisifu na kujifaharisha, lakini afahamu kwamba urembo wake una kikomo. Kwa hiyo katika huu ulimwengu ndio tunakubali ulimwengu ni zina, ulimwengu ni vipambo, ulimwengu umejawa kila aina ya fahari, lakini tukumbuke kwamba hivi vyote vina kikomo katika huu ulimwengu wa dunia tunaoishi. Ni kwamba itafikia hatua hautovimiliki wewe mwenye fedha, itafikia hatua zile fedha zitakuwa sio milki yako tena. Aslan hauwezi ukazimiliki, bali angalia Fiqhi inavyokutufundisha kwamba mwanadamu anapokuwa tayari yuwakaribia kufariki, hata mali yake yenyewe, mali aliyoichuma kwa jasho lake, hawezi akahusia zaidi ya theluthi. Angalia ni jinsi gani katika huu ulimwengu kwamba sisi ni wenye kupita, lakini wanadamu tunaghafilika, wanadamu tunasahau, tunajifidikiza katika huu ulimwengu, tunaacha mambo yote, tunamsahau Mwenyezi Mungu, tunasahau kufanya ibada, tunasahau kujikurubisha kwa yule aliyetuumba kwa sababu ya huu ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ndiyo pale anapotukumbusha kwa kutuambia kwamba akthiru min dhikri hadimi ladhat, kithirisheni kumtaja huyu ambaye anakata ladha zote za ulimwengu. Wewe ni alim, ni mwanazuoni mkubwa. Leo hii mtu tu kuja kukuangalia, kukuonana na wewe, ni lazima apite kwenye geti kubwa, achunguzwe, aangaliwe mifukoni, akaguliwe kila kitu, ndio anakuja kuonana na wewe. La ilaha illa Allah. Ladha unayoipata, fakhari unayoipata, siku ya siku inakatika. Hauna hata uwezo wa kumwambia yule anayekuosha kwamba sitaki unioshe wewe, nataka anioshe huyu. Hauna. Wewe leo hii ni raisi, nchi nzima ipo kiganjani mwako, unachokitaka kinakuwa, unachokitaka unakipata, lakini inafikia siku wewe sio kitu tena. Akthiru min dhikri hadimi ladhat, kithirisheni kumkumbuka huyu mwenye kukata ladha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, baada ya kuwaambia masahaba zake hii kauli, masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ya Rasulullah, fama hadimu ladhat, ni yupi huyu mwenye kukata ladha za hapa ulimwenguni? Qal, Mtume Muhammad akawajibu masahaba zake kwa kuwaambia almaut, ni mauti. Mauti ndiyo yenye kukata ladha zote. Basi tukithirishe kuyakumbuka mauti, tuachane na hadaa za huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu anasifu kwamba huu uhai wa ulimwengu ni mataul ghurur, ni starehe yenye kuhadaa, inatuhadaa sisi wanadamu, hatujijui, tunajisahau na kule tunapokwenda. Mtume Muhammad anasema fa inna akyasal mu'minin aktharuhum dhikran lilmaut, mwerevu zaidi kwa waumini ni yule ambaye anakithirisha kuyakumbuka mauti. Tabaan, kama tulivyoashiria katika halaka zilizopita, kuyakumbuka mauti si kwa maana kwamba ukikaa unalala mauti, unataja tu mauti, kifo, kifo. Hapana, kuyakumbuka mauti ni kwa kufanya yale ambayo wewe ikiwa ni kama mwanadamu umeumbwa katika huu ulimwengu, inatakikana uyafanye kwa ajili ya kujiandaa na akhera. Huku ndio kuyakumbuka mauti, huku ndio kukumbuka huu umauti. Kwa hiyo Mtume Muhammad anasema kwamba ukikuta kuna jopo la waumini wengi, basi mwerevu wao katika wale waumini ni yule ambaye anakumbuka sana umauti. Aktharuhum lilmauti dhakiran, ni yule ambaye ni mwingi wao wa kukumbuka umauti. Wa ashadduhum lahu isti'dadan, na ni yule ambaye maandalizi yake kwenda Kuuelekea huu umauti ni maandalizi madhubuti, ni maandalizi ya maana, ni maandalizi ya kisawasawa. Ashadduhum lahu istidada, ana maandalizi ya kisawasawa kuelekea huu umauti. Huyu ndiyo mwerevu, huyu ndiye mwenye akili nyingi, huyu ndiyo mwenye kufahamu zaidi kwa waumini. Wanadamu tumelala, wanadamu tumeghafilika na huu ulimwengu. Ndio maana Mtume anatufahamisha, anatukumbusha kwa kutuambia kwamba annasu niyamu, watu ni wenye kulala, lakini fa idha matu ntabahu, pindi wanapofariki watazinduka kutoka katika huu usingizi waliokuwa nao. Ni kwa nini tunaghafilika katika huu ulimwengu? Dunia ni mataul ghurur, wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, haukuwa uhai wa ulimwengu isipokuwa ni starehe yenye kuwadaa. Kwa nini leo hii tunahadalika na huu ulimwengu? Ni kwa nini tunahadalika na starehe za huu ulimwengu? Mwanadamu umeishi sana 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 mpaka dunia yote itakutangaza ni miaka 120, miaka 110, ndio umeishi sana. Na katika hiyo miaka 110 unayoishi una miaka 70 ambayo ndio utakuwa una nguvu na kuweza kufanya kila kitu. Iliyobaki yote hamna kitu. Wa ila asilimia kubwa ya watu wanaoishi miaka yao ni 60 tu, wameshaondoka katika huu ulimwengu. Sehemu ambayo unaishi miaka 60 leo hii inakuwadaa, unasahau sehemu ambayo utakwenda kuishi milele katika uhai wako wote. Katika akhira, ndugu zangu, ni hakuna kufa. Ukifika kule, ukishafufuliwa ndio tayari, hakuna tena kufa. Ni kwa nini tunakuwa tunaadalika na huu ulimwengu, huu uhai ambao ni siku chache tu tunapita? Na ndio maana tunaporejea katika riwaya nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema afdalu zuhudi fi dunya dhikrul maut, kwamba zuhudi, unyenyekevu uliokuwa bora zaidi katika huu ulimwengu ni kukumbuka umauti. Wa afdalu libadati dhikrul maut, vile vile ibada iliyokuwa bora ni kukumbuka umauti. Wa afdalu tafakuri dhikru la ilaha illa Allah. Mwangalie Mtume Muhammad ni jinsi gani anatupa sisi ihtimam na kutuonyesha umuhimu wa kukumbuka huu umauti. Zuhudi iliyokuwa bora, kama wewe unajiita ni zahid, basi zuhudi iliyokuwa bora ni kukumbuka umauti. Kama wewe ni abid, ni mwenye kumwabudu sana Mwenyezi Mungu, basi Mtume Muhammad anasema ibada iliyokuwa bora dhikrul mauti, ni kukumbuka umauti. Kama wewe ni mwenye kufikiria sana, kumfikiria sana Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad anasema wa afdalu tafakuri dhikrul maut, tafakur, fikira iliyokuwa bora ni kukumbuka huu umauti. Faman athqalahu dhikrul maut wajada qabrahu rawdatan min riyadil janna. La ilaha illa Allah. Mtume Muhammad anamalizia hii riwaya kwa kusema faman athqalahu dhikrul maut, yule ambaye atatilia umuhimu na akaliona ili jambo la kukumbuka umauti ni zito kwake yeye, ni lenye maana na ni lenye umuhimu kwake yeye, Mtume Muhammad anasema wajada qabrahu rawdatan min riyadil janna, kaburi lake atalikuta ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Angalia kinyume chake, mtu ambaye atapuuzia kuyakumbuka mauti, basi kaburi lake litakuwa ni hufratun min hufari niran, kama baadhi ya riwaya zikiwa zinaashiria hivyo kwamba shimo miongoni mwa mashimo ya Jahannam, ya motoni. Hivyo watukufu wa Islamu, Katika moja ya ibada ambazo ni bora zaidi ambazo sisi yatupasa tudumu nazo ni kukumbuka umauti, kwa kuleta yale ambayo sisi yatupasa tuyalete, ikiwa ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pamoja na aimmatul maasumin. Kwani hii dunia ni yenye kupita tu, wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, dunia ni starehe yenye kuwadaa. Vile vile tusisahau kwamba kila nafsi sisi, umauti ni jambo ambalo ni hatmi, ni jambo la wajib, ni haq. Hakuna nafsi ambayo inaweza ikaepukana na suala la umauti. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Siku ya Kiyama kila mtu atatekelezewa malipo yake, atapewa yale malipo yake. Wa ila huna aktafi, na hapa nitatoshelezeka. Nashukuru sana na asanteni sana kwa kunifuatilia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.